Ruto hata aendangi kanisa kuomba. Anaendanga kujipendekeza huko. Hizo makanisa zote mweke lodging na mweke bar. Juu hakuna kitu ambayo saa hii wahubiri wote wamekaa. William Ruto akiingia kwa kanisa, yeye ndiye anahubiri. Anahubiri jina ya Gachagua. Shame on you. Mwachane na Gachagua. Gachagua ndiye ataokoa hii Kenya, si William Ruto, mtu mwenye hana huruma. We unakaa tu watu hawana ajenda. William Ruto, we uko na ajenda gani? Ajenda gani ambayo uko nayo? Saa hii Januari tumeanza, Januari inaisha. Na ulisema kuanzia Januari tarehe 1 kila kitu mlitenga itaanza. Wapi imeanza? Shame on you, wacha kubeba watu utoto. Ati Gachagua akisema Gachagua hana ajenda, Kalonzo hana ajenda, Matiang'i, we uko na ajenda gani? We ulikuwa daktari ya kuku. Daktari ya kuku anaweza kuwa na ajenda gani? William Ruto, wacha nikwambie, Raila ndiye amefanya umekuwa kwa hiyo kiti. Kama si baba, we tulishatoka nje. Tena tulikuwa tunakupeleka nyumbani asubuhi na mapema. Pia hiyo parliament tuliingia. State House ndio ilibaki. Na huyu Raila saa hii ako chini. Ndiye amefanya ukikalia hiyo kiti. Na uoni huyu Gachagua saa hii unacherenja kama mpira. Huyo ndio amefanya umeitwa rais. Shame on you. Uhuru Muigai wa Kenyatta alitufanyia kazi. Uhuru hakuongea kwa jina ya mtu mpaka kamaliza miaka 5. Uhuru aliongea kwa jina ya Raila wakati alikuwa anatafuta kiti ya urais tena tamu ya pili. Lakini we ni tamu moja, hata bado hujamaliza, Gachagua. Ukiingia choo ganyoho, ukienda kulala gapia.
Sasa sikizeni. Haya, ketini, ketini. Nyinyi sikizeni. Unajua Biblia inatufundisha. Wacha niwaambie maneno ya Mungu. Biblia inatufundisha ya kwamba Yesu atarudi tena mara ya pili. So wakati mnasema two term, mjue kuna two term ya Yesu kurudi na mjipange. Na kama nimekosea, askofu atanisahihisha. Si mnajua Yesu atarudi tena mara ya pili? Na inafaa tujipange, tusipatikane kwa upande ile ingine mbaya. So hiyo two term iko na maana mbili. Iko two term ya duniani na iko two term ya mbinguni. Mjipange na two term ya mbinguni, alafu hii ya hapa itakuwa sawa. Wakati mnasema two term, mjue kuna two term ya Yesu kurudi na mjipange. Niliona wengine wanasema juzi ati mbona rais anasema ati wale watu wamejisajili ndani ya SHA, kwani ni registration bureau? Wale hawana akili, kwa sababu why we are registering citizens is because data is important. Information is important. Without data, you operate with guesswork. Na mbali na kusajili hawa wananchi, sasa tunajua wananchi katika sehemu fulani ni wangapi, wanahitaji dawa kiasi gani, wanahitaji madaktari kiasi gani, wanahitaji equipment ya treatment kiasi gani, so that we can plan delivery of health on the basis of science, on the basis of information that is going to make us be accurate about how we deliver health. Nimesikia iko two term. Sasa nilikuwa najiuliza kama ni two term ile ya Yesu kurudi ama iko two term ingine ya 2027. Wakati Jameni, wakati mnaongea tutam, pia mjipange kwa sababu Yesu anarudi tena mara ya pili. Msije mkasahau. Na hapo inahitaji pia kujipanga. Hapo Yesu akirudi asikukute wewe bado uko pembeni. Uwe umejipanga vizuri. Mnanielewa?
Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Hebu nione watu wa tutam hapo, tutam, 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 tutam.
Kila kitu ni tutam, matako ni tutam, matiti ni tutam, makende ni tutam, macho ni tutam, pua ni tutam, mikono na vidole ni tutam. Tutam.
Ni fire si fire, ni fire si fire, ni noma si noma, ni noma si noma, ni mbwekse si mbwekse.
Sasa mimi ndio president. Saa hii saa 4 usiku mimi bado nahangaika. What am I doing here? Kama ni mume si ningekuwa nimeenda kulala. Ama namna gani? Unafanya mkutano moja mbili unaenda unalala. But you see, if it is in your heart to change a country, that is why we must do the extra mile. That's why you people are sitting here today, so that we can change the country together. Nimekuja
Nairobi, Lang'ata. Sasa niwaulize nyinyi, si nyinyi mtaniua na majina? Sasa mi nataka niwaulize, mulianza huko mkasema hustler, alafu mkasema survivor, sasa mkaenda ingine Zakayo, sasa nasikia mumefika Kasongo. Sasa hii majina mtaongeza mpaka itafika ngapi? Bado mtaongeza ingine ama hiyo imetosha? Akijiji muko na maneno. Sasa nyinyi mnataka hii majina yangu ikuwe ngapi? Mpaka ifike 10. Sasa nitaongeza William, Kipchirchir, Samoei, Ruto, Hustler, Survivor, Zakayo, Kasongo, sijui nani. Sasa hii majina anyway, sawa tu, tuendelee. Ama mnasemaje bwana? Mambo ni mangapi? Matatu. Wakitaka kuniletea kisirani, aidha wahame Kenya, ama nitawaweka jela, ama wasafiri waende mbinguni.
Hata Yesu is a product of bottom up. Yesu hakuwa mtu ya maana sana. Mtoto ya seremala hapo amekaa hapo, you know? Hata mpaka hata wengine wanasema kwani hii Galilaya inaweza kutokea mtu ya ama walikuwa wanasema nini? Hapa kumbe kuna Nazareti hapa inaweza kutoa mtu ya maana kweli hapa? Si ni hapo tu ilikuwa mahali hakuna, haionekani hapo kwa bottom huko chini. Na mnajua Zaburi 113 nimewafundisha. Zaburi 113 mstari wa 7 na 8 inasema, Mungu jameni, Mungu humtoa mtu mnyonge mavumbini. Pale kwa bottom, pale kwa bottom, kwa mavumbi, na muinua huyo mtu fukara na maskini mpaka wakaketi meza moja na wafalme.
Wale wa matusi na fitina pia watafutiwe ratili ya kupima fitina na matusi, tuone itakuwa kilo ngapi. Sijui kama tunaelewana my friend.
This state house you see here, this building was not there.
Guy, God have mercy upon us.
This part hapa kulikuwa na nyumba mzee mzee. Ilikuwa roof imeharibika, ilikuwa inanyesha huko ndani. Nimenyorosha, nimetengeneza, na watu wasikuwe na wasiwasi.
This guy, these Kenyans are fools.
Mimi mnisaidie tu kitu kimoja, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Huyo unayefanya kazi na yeye, huyo ndio ndugu yako.
Si ndio? Huyo anakusaidia kufunga hiyo steel, huyo ndio ndugu yako. Huyo anakusaidia kukoroga hiyo simiti, that is your brother and that is your sister. Tushirikiana namna hiyo, tujenge taifa letu pamoja, tutafaulu. Mungu atatusaidia. I really love you guys. You are doing a great job. You are doing a wonderful job. You are the patriots that Kenya need to build our nation together. Na hii kazi sio ya mtu mmoja. Hii kazi haiwezi kufanyika na mtu mmoja. Sisi wote, every Kenyan ni wa muhimu. Kila Mkenya ni wa muhimu. Na ndio sababu hiyo wakulima ni wa muhimu, wanatusaidia kuzalisha chakula. Wafanyabiashara ni wa muhimu, wanatusaidia kuwe na uchumi mzuri Kenya. Nyinyi ni wa muhimu zaidi, kwa sababu bila nyinyi hii mjengo haingekuwa imesimama. Ndio? Tuko pamoja?
Lakini Ruto anajiamini na amejaa ngori. Amesema hiyo opposition hakuna hata msee mwenye ako level yake.
Hakuna mtu mtatisha Kenya hii, si ndio? Ati wanasema, "Oh, sisi ndio tunaweza kuamua tutatoa rais." Mtatoa rais ya wapi? Kwani nyinyi mnanijua? Wale watu wananijua kweli? Nyinyi mkipima hiyo watu, iko mtu size yangu kwa hiyo group? Eh? Iko mtu size? Wale watu ni bure sana bwana. Sikizeni. Kwa sababu hawajapanga yeyote. Mi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nyamira. Hapa Nyamira iko kanisa wamejenga wale jamaa? Iko barabara yote wamejenga hapa? Hata shule, kuna shule moja darasa wamejenga hapa? Sasa nyinyi watu wa Nyamira, mimi nataka niwaulize, mnasema tutembee pamoja ama mnasemaje watu wa Nyamira? Tembee pamoja.
Hiyo jamaa anajiamini si ati ni.
Wa, wa, wa. Watu wa Nanyuki, mko wengi hivyo na hamujai sema, si ndio? Imagine hawa ni watu wa Nanyuki wamejitokeza hivyo. Kumbe mulikuwa mkingojea nini wenu, kiongozi wenu Riggy G. Oh. Imagine hiyo town unapita mchana ndani, huwezi pata mtu. Ona, Riggy G amekuja, wamejaa. Haki. Sasa Riggy G, unataka kuchukua kila mtu hii Kenya? We, si watu wanajitokeza. Ni noma, ni hatari, ni danger guys. Hey,